Nobody anajikita kutazama wapi timu ndogo iliweza kumanage kuicontain timu kubwa isiwe katika performance yake. Lazima tutoe credit kwa Coastal Union. Wamecheza kwa nidhamu kubwa ya mchezo, wamecheza kwa nidhamu ya kile ambacho mwalimu ameelekeza kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Angalia muda ambao wamepata kadi nyekundu, almost dakika 15 zilibakia pale.
Yeah.
Walioonekana kuwa na pressure waliendelea kuwa Simba, Coastal walisalia kwenye utulivu wao. Timu ambayo imeanza msimu ikiwa haijashinda, usingetegemea concentration ambayo walikuwa nayo Coastal Union.
Ile.
Kwa hiyo cha kwanza tutoe credit kwa Coastal Union kwa performance ambayo wameonyesha. Ni vijana wadogo, wengi ndio wanaanza msimu, wamekuwa superb sana mbele ya Simba.
Yeah.
Lakini kwa Simba watu wengi wanaweza wakawa wana pick kuhusu performance, wana pick kuhusu technical issues, vitu vingi vinazungumzwa, lakini to me nafikiri kirusi kikubwa cha kwanza kinachoitesa Simba sasa hivi ni pressure ambayo wametengeneza wenyewe nje ya kiwanja. Wanakosa time ya kurecover, na ile pressure unaweza kuiona kwenye baadhi ya maeneo ambayo hauwezi kutarajia mchezaji anaweza kile anafanya kile ambacho wewe hujategemea. Kwa mfano, kuna chance amepata Dennis Kibu. We all know quality ambayo iko nayo Dennis Kibu toka akiwa Mbeya City. Ni chance ambayo alikuwa na option nyingi nzuri kabla ile ya kupiga nje. Angeweza kupiga pasi rahisi kwa Meddie Kagere, angeweza pia kupiga shot on target na ikawa goli. Lakini uliona pressure ambayo yuko nayo, mzigo matatizo ya Simba ambayo wako nayo sasa hivi ni makubwa mno kwenye mabega ya wachezaji. Hizi ni takwimu za mchezo, Ahmed.
Yeah.
Shots on target 3-3. Off target Simba wana 12, Coast wana 4. Wing off target, mashuti ambayo hayajalenga lango, ni mrejesho wa ile point nilikuwa nakwambia ya Simba wanacheza kwa pressure kubwa sana kwenye vichwa vyao. Kuna stress ipo kwa wachezaji wa Simba.
Yeah.
Ukisikiliza opinion ya Matola na opinion ya Melis Medo, again unaanza kuona tena shida ambayo wako nayo Simba Sports Club.
Simba.
To me, sijui labda Rashid anaweza akanisaidia au watazamaji pia wa Azam TV wakatusaidia. Kwa leo huwezi kusema shida ya Simba ilikuwa bahati. Kwa leo huwezi kusema shida ya Simba ilikuwa bahati. Na kwa mwalimu mzuri wa football, timu yako ikishindwa kuperform hauwezi kuanza kufikiria bahati, kwa sababu hakuna nafasi kwenye uwanja wa mazoezi ukaandaa session on how to improve bahati.
Bahati.
Yaani hauwezi kuandaa mazoezi eti namna gani na kwenda kuimprove bahati kwenye timu yangu. Lazima uje na opinion za kiufundi, kwa nini umeshindwa kuifungua mid block ya Coastal Union. Na ndio kitu ambacho alikuwa anakisema hapa Melis Medo, kocha wa Coast. Mwanzoni hapa alikuwa anasema anafikiri Suleiman Matola ange show respect kwa wale vijana, kwamba ni vijana wadogo wametoka mtaani, wanajua ukubwa wa Simba, wako away, lakini wamekwenda kutoa kila walichokuwa nacho kwa ajili ya huu mchezo.
Yeah.
Kwa hiyo anaona mashabiki wameenjoy na anafikiri Simba wangetoa respect kwa mwalimu kama Matola, angemsifia Medo na kusifia vijana wa Coastal.
Yeah.
Kwa hizo opinion mbili zinakuonyesha wakati game inaendelea, Simba wakiwa wanaamini wanakosa bahati, Melis Medo aliendelea kufanya tathmini yake ya kiufundi kila dakika, situation ya games inakwendaje, nini nikaboreshe, nini nifanye. Kama uliangalia vizuri Ahmed, kwenye hii mechi, benchi la ufundi la Simba for the first time, sijui kama mlishai kuona, for the first time leo walipoteza mamlaka. Ilikuwa ni kila mtu anaweza akasema jambo, kila mtu anaweza akashauri, vikao vya wachezaji waliokuwa benchi vilikuwa vinaendelea, mtu anaweza akaongea, unaelewa. Kwa hiyo inaonyesha pia kumekosekana mamlaka kwenye, kwa hiyo kukosekana mamlaka kwenye benchi la ufundi, tafsiri yake ni kwamba hakuna muda wa walimu kuread situation ya game inapokwenda, kwa sababu ukitulia unauona mchezo na unapata solution, lakini mkiwa mna pressure kwenye benchi la ufundi, huyu anaongea na huyu, anafanya hili anafanya hili, the moment ambayo mpinzani anafanya substitution, either kuingiza mchezaji au akaswitch style of play ya kwake, nyie mnakuwa hamuoni vizuri. Ndio maana Coast walipungua dakika 75. Simba wakafanya mabadiliko ya kumtoa Mohamed Hussein Shabalala, wakamuingiza Meddie Kagere kucheza na John Bocco, kucheza na Kagere, Kibu na Muhiru.
Kibu.
Do we think kwamba Simba walikuwa na shida ya kutengeneza nafasi au kumalizia nafasi leo?
Kumalizia.
Walikuwa na shida ya kumalizia nafasi leo? No. Hakuna nafasi ambayo ni clear chance ukiondoa ya Kibu Dennis, na yenyewe sio kutengeneza, itokea mistake ya beki amemiss ile chance, beki ndio Kibu akaikuta kwenye nafasi.
Ya Kibu Dennis.
Kapiga.
Hakuna clear chance ambayo unasema leo strikers walihitaji Sio kama anaelewa. Kwa hiyo ungekuwa unafanya muda wa kuanalyze ile game, muda game inaendelea, pengine Simba wangeweza kuja na kuwa na plani nzuri. Na endelea kuwasifu Coastal Union, lakini Simba wamepata pia dakika 90 nyingine kuanzia kwenye management kujua exactly wapi wanatakiwa kufanya mabadiliko ili mashabiki wa Simba warudi kwenye zile zama za furaha ambazo wamezoea.
Yeah, of course, alama moja muhimu sana. Alama moja muhimu sana kwa Coastal Union, wamepambana, wameonyesha ubora wa hali ya juu.